Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Dr. Luka leo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, mistari kama 11. Ninakwenda kuhitimisha siku ya leo. Ni mistari ya muhimu sana hii. Luka anaandika mistari ya muhimu sana katika eneo hili. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Baba mwangalizi alishukuru Mungu kwa ajili ya neno tayari na kwenda kusoma mahali hapa. Ikawa makutano walipomsonga-songa wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akiwafundisha makutano akiwa chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizi ni habari njema. Tuko mahali hapa siku zote hizi tukinena habari za huyu Yesu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tumekuwa tukieleza ukuu wake na uweza wake. Yesu ni tofauti na mitume na manabii, na ndio maana mitume na manabii mpaka leo wamepoteza nguvu zao. Ule uwezo waliokuwa nao katika vipindi vyao umeishia katika vipindi hivyo. Lakini Yesu ni jina lipitalo majina yote, na jina hili linapotamkwa linafanya kazi hata sasa. Yaani jina lenyewe ni uponyaji, tofauti na majina ya mitume wengine wote. Jina la Yesu ni uponyaji. Na hata alipolichukua jina hili lilielezwa sifa zake, na Mungu alieleza wazi tafsiri ya jina hili Yesu. Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mtume gani aliwahi kutamkwa atawaokoa watu wake na dhambi zao? Yupi? Katika historia ya mitume wote hakuna mtume ambaye anawaokoa watu wao na dhambi zao. Jana nilisoma ujumbe hapa, Yesu anamsamehe mtu dhambi, akaambia kuanzia leo dhambi zako zimeisha, yaani mimi nimefuta. Yeye ndiye anasamehe watu wake na dhambi zao. Anayeweza kukusamehe dhambi ni Bwana Yesu. Na watu dhambi wanamkosea nani? Wanamkosea Mungu, na Mungu ni mwenye uwezo wa kuwasamehe, na Yesu ndiye anasamehe watu. Utamhitaji mtume huyu? Wataka mtume wapi? Kariakoo? Watume mitume wako Manzese wakakuletea mitumba, sio Yesu. Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Hivi kweli Yesu ashuke leo hapa, utamweka benchi moja na mitume wa hapa Dar es Salaam wakae pamoja? Yaani kwa mawazo yako huwezi kufanya kitu kama hicho, na hata mitume hawatakubali.
Mitume hawatakubali. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza, na jina lake lilitamkwa na Isaya vizuri. Isaya akatoa jina lake vizuri kwamba yeye ni Imanueli, Mungu pamoja na watu wake, Mungu pamoja na wanadamu. Ndilo jina. Miaka 700 Yesu hajazaliwa. Isaya anasema bikira atachukua mimba na mtoto atakayezaliwa, mtoto wa kiume, ataitwa Imanueli, na jina lake hilo tafsiri yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Sasa tunaposema Yesu ni Mungu, kinachokukataza usiamini ni kipi? Wakati Isaya unamwamini aliyoyasema. Tuletee bikira aliyetamkwa na Isaya kwamba atachukua mimba na atazaa mtoto, jina lake ataitwa Mungu pamoja na wanadamu. Ni yupi? Ni Bikira Maria yupi huyo? Hajazaliwa? Ameshazaliwa. Mungu pamoja na wanadamu. Na watu wote wanamwamini Isaya, miongoni mwa manabii wakubwa, ambaye ameleta ujumbe huu, na bikira aliyechukua mimba akazaa. Tangu dunia imeumbwa ni mmoja tu, ni Mariamu. Bwana asifiwe sana. Ila nataka kufahamu Mariamu aliyemzaa Yesu ni tofauti na Mariamu aliyemzaa Isa. Si unanielewa? Sio kachanganywa hapo kwenye kona. Kuna watu wao wanapiga watu mchanga la macho hapo. Maana yake Mariamu aliyemzaa Isa ni dada yake na Haruni. Unaona utofauti? Na huyu Isa kazaliwa jangwani chini ya mtende. Yesu hakuzaliwa jangwani bwana. Usiweze kuwa compromise hawa watu wawili, itakuwa elimu huna. Na kama elimu huna, kubali kupewa elimu na wenye elimu, na haswa wenye elimu wa imani yao. Hao ndio wasikilize. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wale sikuwa na elimu hii walishajulishwa, wakaambiwa kabisa, wahai ukashuka, mkiwa na shaka na haya tuliowateremshieni, kawaulizeni tuliowapa kitabu kabla yenu, Wayahudi na Wakristo. Hao ni watu wa kitabu, ndio sisi. Yaani mkiwa na maswali njoni mtuulize tuwape majibu. Ndivyo mlivyoagizwa, sio sisi tuwaulize ninyi kwa haya ipi? Kwani nyinyi na sisi aliyopewa kitabu nani? Sio sisi. Sisi ndio tumepewa kitabu tena kabla yenu. Sio mkuta tunasema dini yetu si ya kwanza. Kwa kitabu kipi cha kwanza? Shule uendi, na hata waliokwenda shule akikueleza hutaki. Hilo ni tatizo kama sio problem. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakomtambua Yesu tunayehubiri habari zake hapa ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Kwa jina hilo hatufanywi chochote na shetani. Yaani shetani yupo na hatufanyi chochote. Na Yesu akatupa ombi kabisa. Wanafunzi tusaidie, tufundishe kuomba, kama ombi nawapa ni hili la uchonganishi. Yaani ukisikia ombi la kutafuta ugomvi tu lile Yesu aliyofundisha. Hii dunia iko chini ya mwovu shetani. Na wanapewa nafasi, yeye ni Mungu wa dunia hii. Shetani anatawala dunia hii, ni Mungu wa dunia hii. Na sisi wanadamu tumeletwa dunia hii inayotawaliwa na shetani. Alafu Yesu tukiwa hapa duniani amekuja na tuambia, nyie mlioniamini mimi, sasa ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Huko mbinguni litukuzwe. Na unapotukuzwa huko dunia mbinguni, na hapa duniani litukuzwe hivyo hivyo. Ufalme wako uje hapa duniani. Yaani utawala wa Mungu uje hapa duniani kwa Mungu wa duniani. Mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni na hapa duniani. Yaani unapoomba ombi lile unatafuta ugomvi. Ni sawa sawa unaenda kuishi Kenya, alafu unasema nitatawaliwa na sheria za Tanzania, sitafuata sheria za Kenya. Maana yake unatafuta ugomvi na serikali ya Kenya. Yaani Sisi tunaishi dunia hii na Mungu wa dunia ameweka baa, ameweka waganga, ameweka wapi. Tunasema tutaishi hapa baa, hatuendi disco, hatuchezi pombe, hatunywi, na tunaishi dunia na hutufanyi chochote. Yaani hiyo ni jeuri iliyochanganywa na kiburi. Haleluya. Dunia hii ya kwako shetani tunakaa, wewe ndio Mungu wa dunia hii na kila kitu kiko kwako, lakini vitu vyako hatufanyi na hutufanyi chochote, na tunafanya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni tukiwa kwenye nchi yako unayotawala. Na mbaya zaidi tunakupa na kanuni na sheria, eneo hili usipite. Na askari wako na wategemea Mungu wa dunia hii shetani, tunawaita mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa. Wachawi na waganga wa kienyeji wote duniani ni mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa, na kufanya chochote hamtuwezi. Sio kwamba hawarogi, wanaroga. Wakileta majini yao yakija kwa wachungaji sisi, Bwana Yesu anayabadilisha na kuwa vitamini A, vitamini B. Twajinenepea twakitanga kwa raha zangu. Haleluya. Mwambie mwenzako nipe tano za mtoto wa kitanga kwanza. Nina jeuri natokota kama kisavu na bado litawashuka wala aliwabani. Nitawanyambua kama mboga ya maboga, dada na nyuzi nitatoa. Haleluya. Ngoja nikupe jike igombo kamili Bwana Mungu tuliye naye mahali hapa. Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, akiwa katika enzi yake anapita, yuko man alone, hajapata mwanafunzi hata mmoja. Kamanda Manyota anashuka katika ziwa Genesareti, anafika eneo lile, anakuta wavuvi wanaosha nyavu zao kule deep sea, unapafahamu bwana. Saa 10 usiku watu wanatoka na nyavu zao wanauza samaki. Yesu akaenda mitaa kama ile, mtu wa pwani Yesu bwana, mtu wa pwani huyu. Kando kando ya bahari, Kamanda Manyota anaingiza timu, anawakuta watu wanyoosha nyavu zao. Kamanda Manyota anasimama kando, anaona chombo kimoja ndicho chake Simoni. Huyu Simoni, unaposikia Simoni Petro, sio kwa baba yake anaitwa Petro, hapana. Jina lake la asili hapo na wazazi wake ni Simoni. Yesu ndiye akampa jina la pili kumuita Petro. Hapa anatajwa na Dr. Luka kwa jina lake la asili. Akakiona chombo ndicho chake Simoni, akamuomba Simoni. Yesu hafanyi uvamizi tu, halazimishi watu, anaomba na kuomba. Bwana, na niingie kwenye chombo chako, unipe hifadhi kwenye chombo chako, unibebe, unipeleke maeneo yale kidogo, nataka niongee na watu, niwape mawaidha, nishereheshe mhadhara, watu wakae tahiyatu, wavute nyiradi, wamswabie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mhadhiri Yesu ataka ashereheshe mhadhara ule, astaghfirullah lazim. Watu wakatulia tuli, Kamanda Manyota juu ya chombo. Nampenda Yesu Bwana. Alipoingia ndani ya chombo katulia. Na asikiliza, matokeo ya kumbeba Yesu utayaona baadaye. Simon alipokubali kumbeba Yesu, kumpa hifadhi, kuwa naye kwenye chombo chake, utaona baadaye matatizo yake yaliisha. Ukimpa nafasi jioni ya leo Yesu ndani ya moyo wako akakaa, kuna vitu vitafanywa ambavyo vilikuwa vinakataa. Yesu akaongea na makutano akamaliza. Kumbuka message, Yesu hana mwanafunzi hata mmoja. Hapa ndio anaanza kusajili wa dirisha kubwa. Yesu anaanza usajili wa dirisha kubwa. Na unamjua Yesu tangu amefanya usajili timu yake haijawahi kufungwa wala kutoa draw. Alisajili wachezaji 12, akawapa pepo mmoja akafeli, Yuda Iskariote, akabaki na 11. Mpaka leo timu zote wanamuiga Yesu, wachezaji 11. Haleluya! Huo ndio usajili wa mwanaume wa shoka bwana. Akaweka benchi la ufundi liko pale, limewekwa, liko fresh. Ndio maana nikaamua Bwana Yesu na mimi nisajili kwenye timu yako bwana. Mimi nisajiliwa kupitia usajili wa dirisha dogo bwana. Kaambia Kamanda Manyota, nipe mwanangu mechi bwana. Mimi nataka niingie timu yako haijawahi kufungwa wala kutoa draw. Performance ball 100%. Hakuna pasi ilipotea mwanangu. Ukifika pale kwenye 18 majalo. Nyavu za juu ngome inatikisika tu. Hatujawahi kufungwa wala kutoa draw mpaka leo. Mwanaume wa shoka. Hiki ni kipindi cha pili hiki. Hiki kipindi cha Yesu ni cha pili. Cha kwanza kiliendeshwa na Musa Egypt. Mechi ya kwanza ilipigwa Egypt.
Ndani ya Farao, makapteni wawili, Musa pila kati, upande wa pili Farao. Ngoma ikapigwa. Angalia mechi kipindi cha kwanza ilipopigwa pale Egypt, Misri, timu ya shetani ilipigwa bao 12 mechi. Haleluya! Mwanaume akatoka hiki kipindi cha pili la salama mwanangu. Haleluya! Maforward line ndio sisi wakina Pastor Dani tuko hapa. Kipiga namba 10, Devota anapiga namba 11. 7 mwangalizi akimimina majaro anaingiza kwa kichwa tu. Watu wewe. Haleluya! Nataka ukutane na Yesu, mwambie mwenzako changamka bwana. Mwambie changamka, Yesu yuko mahali hapa, afanye kitu kwa ajili yako. Mbona zubaa? Hiki kipindi cha lala salama Yesu anapiga majaro. Anamimina, tunaingia tu. Benchi la ufundi limekaa fresh mwanangu. Linaongozwa na madokta watupu. Dr. Barnabas kutoka Mbali, Magnus Mwiche mtoto kutoka Iringa, Mnyalu huyo. Amepinda mwanangu. Haleluya. Namba 3 anapiga mtu kutoka pale Musoma. Katibu mkuu 4 mtoto wa Kichaga. Bwana, benchi la ufundi liko fresh hapo. Sisi tunapiga majaro, tunaingiza kati. Timu yetu ifungwe itoe draw. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoingia kwenye chombo, alipoongea na makutano akamaliza. Anaangalia tatizo lilokuwa nalo Simon. Ukishambeba Yesu lazima angalia matatizo yako. Hii message imekatwa. Kwa wale wanaofuatilia vizuri message na waliosoma somo la mawasiliano wataona kwa vyovyote kuna maneno mengi yamekatwa kati ya Yesu na Simon. Maana message inaingia tu baada ya kumaliza kuhubiri, anamwambia Simon, tuweka mpaka kilindini mvue samaki. No, haiwezi kuwa hivyo. Kwa vyovyote inawezekana kuna mazungumzo. Jamani, samaki mmeshauza? Mbona nisioni samaki mmeshauza? Wakati sio tumeuza mzee. Hapa hatujapata kitu. Hapa tunaosha nyavu tukamwambia nani? Tembele tule ugali. Yesu akamwambia ni sawa, lakini kwa neema hii ulionipa, ofa ulionipa ya kunibeba, Simoni, huwezi kula tembele leo. Na ujue kanuni za kuvua samaki zina muda. Wavuvi wanavua usiku sio mchana. Wavuvi wa nyavu wanaovua mchana wa ndoano. Usifikiri samaki hawana akili. Samaki wana akili. Tatizo la samaki akili zao hazina akili. Ila samaki wana akili. Chukua ndoano bila chambo, itumbukize kwenye maji. Samaki wanakuja na hiki chuma, alafu kuna ncha hii. Hamna. Hapa siendi hapo. Wana akili wale jamaa. Sema tu akili zao hazina akili. Chuma kile kile kitoe nje, bandika chambo pale mbele. Yaani funika kile kijincha. Sasa samaki hapo ndio anashindwa kutafakari. Anaona kaja kimeza hiki kijinyama tu. Hicho chuma huko juu nikiache, kosa la kiufundi. Haleluya. Hata nyavu zinapowekwa mchana wanaona yale matobo matobo, hapa tobo lake dogo siwezi kupita, anageuza njia, anatafuta sehemu nzuri anapita. Sasa wanapovua usiku samaki hawaoni zile nyavu. Kwa ndio maana wavuvi wa nyavu hawavui mchana, wanavua usiku. Sasa samaki wale, Yesu akamwambia Simoni, najua mmechoka. Saa hizi napenda Yesu. Huwa Yesu anafanya vitu ambavyo akili za binadamu hazifanyi kazi. Na aliongea kabisa. Aliongea kabisa Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu mleteeni Yesu. Yesu hapendi hivi vijitatizo vidogo vidogo tu, hapendi hizo. Mpelekee mechi nzito za dabi. Yesu anapendaga hizo bwana, yani zile ambazo yani upinzani upo. Ndio Yesu anataka hapo, ndio utamuona Yesu kwenye maisha yako. Mimi ndio maana mimi napendaga kwenda kuhubiri vijijini sana. Yaani kule ndio ziko dabi, kuna wachawi hawamuelewi Yesu, wanataka kupambana naye. Sasa hizo dabi naambia, hey Yesu dabi, maneno hayo. Pia umewekwa kati, wachawi nao hapo. Huko kuna nogaga, mzee anashukaga mzima. Anawaonyesha uwezo wale jamaa na nguvu hizo nazo. Nampendaga Yesu, wanashuka mzima mzima mpaka wanaelewa. Yesu akamwambia Simoni, usipate shida. Kama mmevua mmeshindikana mpaka saizi, Peleka mpaka kilindini, Kiswahili cha Kimvita hicho, peleka chombo mpaka katikati, alafu shusha nyavu, vue samaki. Sikiliza, mahali penye kina kirefu samaki wao wanakaa mbali sana, hawakai karibu. Mara nyingi samaki hupenda pembeni pembeni, na huko wanapata vyakula, majani na nini pembeni. Anaenda maeneo ambayo sio rahisi kupata samaki. Yeye Yesu anakuambia ndio peleka mpaka hapo, na anamwambia twenda mpaka kilindini, sio mkajaribishe, no, ukavue samaki. Si umekosa samaki, peleka pale kavue samaki, sio ukajaribishe. Yesu hasemi tujaribishe, no, wala hasemi ngoja nikufanyie dua nikuombee kwa Mwenyezi Mungu. Yesu amuombe nani? Amuombe nani? Yesu anaomba, anaombwa, anaomba. Nakuuliza wewe, Yesu anaombwa au anaomba? Yeye anaombwa, haombi. Yesu anaomba. Na ukipata kwenye Biblia hii mahali ambapo Yesu anamwombea mgonjwa kwa Mungu amponye, zawadi milioni 500 nakupa. Tafuta Biblia nzima. Yaani mkute Yesu anasema, Baba wa mbinguni, naomba umponye huyu. Hiyo Biblia labda uiandike leo. Uiandike leo. Uiandike leo. Nilikuwa naangalia kwenye taarifa za mtandao nikakuta watu wanasema sijui kuna Biblia imegunduliwa kule Irani. Imegunduliwa Irani, iliyo Irani sijui na vitabu vingapi. Hiyo ndio Biblia yenyewe original. Nikasema wana akili au matope hao? Biblia ipatikane Irani. Wanajua historia vizuri ya Irani. Unapozungumzia Irani, uwe na akili nzuri ya kusoma historia pia. Na taifa la Israeli wewe unalisoma historia yake. Wale watu wa kule msije mkafuata mkumbo wao. Yaani Waisraeli na Wapalestina na Wairani na Wairaki, yaani wale achaneni nao. Mnaposoma kwenye Biblia watu wamepigana ni miaka yote, wale wamepigana hivyo na wanapigana hivyo na wataendelea kupigana. Wala usije ukajiingiza ushabiki na wale mabwana, achana nao. Yaani wale wamekutana afadhali na mwenzake potelea mbali. Wako pale siku zote ni kupigana tu wale. Na wanapopigana siku zote mshindi anajulikana. Tangu enzi hizo mshindi ni Israeli tu. Na haitabadilika. Sio kwamba Israeli ana nguvu, hana. Na ni mdogo, kazungukwa na mataifa 7 yasiyomtaka. Na wanahesabika idadi yao. Irani idadi yao ya watu wao walioko pale Tanzania tukasome. Soma vizuri historia wewe. Wale jamani wengi, sisi Tanzania wachache peke yao, na vinchi vingine zunguka vile pale. Wapige wale jamaa wanahesabika kwa idadi. Huwezi kuwapiga. Sio kwamba wana nguvu, hawana. Tangu wanatoka Misri, hivi unafikiri Farao alikuwa anataka waondoke? Aliwakatalia. Huu mtindo wa kufunga magari gavana ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Waulize magari ya jeshi la Farao. Yaani wafukuza jamaa, Mungu akaatia uzito baadaye kafunga gavana. Spidi mwisho hii. Siwakute watu wangu. Mungu ndio wa kwanza kuwafungia gavana wa Misri. Alafu wanatembea, wametoka Misri, sio vijana na wazee vikongwe na vitoto vichanga. Yaani safari wanaendelea na wanawake njiani wanajifungua. Wengine miezi 9, alafu wanafukuzwa na wanajeshi hawawapati. Wewe ushangai. Yaani watu wanasubiri hapo kama siku 3, kuna wakina mama wanajifungua. Wakishajifungua wameshamaliza, hey, amepata nguvu, twendeni. Taratibu kwa raha zao. Kwa wanakimbia wale jamaa kwa raha zao taratibu, na wazee na mkongojo wao taratibu wanaenda. Vitoto vimeshikwa mkono, mama twende. Yaani kama unasoma habari za huyu Mungu, huwezi kuzungumza lolote juu ya wale wa Israeli. Mungu alishatoa picha kwa wanadamu wote. Ndio maana Yesu anawaita Israeli kama, yani mtini, kwa mtini jifunzeni.
Yaani Yesu anawaita Israeli ni mtini. Watu wote duniani jifunzeni kwa mtini. Sio kwamba walikuwa ni wazuri. Mimi ninapoongelea Waisraeli sizungumzi kwamba naongea taifa ambalo ni takatifu sana, ni watu ambao wanamjua Mungu. Hapana, Mungu mwenyewe anawaita ni watu wenye shingo ngumu. Yaani kama kuna watu wenye shingo ngumu ya kwako haijafikia, wale jamaa wamepinda afu wamekauka. Yaani wale wananyooshwa na mzee mwenyewe, hawaelewi, hawasikii. Huwezi kuwa wale watu watapigana siku zote, nyie achaneni nao. Na kuna jambo kibibilia ukisoma utajua kuna mwisho wao watafikia, lakini Yesu alisema wala hakuna atakayewaondoa pale. Mungu mwenyewe aliapa. Yaani tuungane dunia nzima twende pale, hakuna atakayewaondoa pale. Mwisho mtageukana, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Hawa mataifa saba, soma historia kwenye Biblia, walishapigana wenyewe kwa wenyewe. Hawa saba hao. Hawa saba. Na hata sasa vita inapigana pale, hao saba. Kuna wengine wanamuunga mkono Israeli. Yaani ili mradi tu. Yaani msifanikiwe kusiwe na matokeo. Huyu Mungu anafanya vitu ambavyo akili za wanadamu zinakataa. Simoni wakashusha nyavu mchana, jua limetoka. Nafikiri watu wakasema wenzetu leo wamechanganyikiwa. Wanaenda kuvua mchana. Muda ambao milango mitano ya fahamu ya mwanadamu inakataa. Nawaambiaga watu, sikilizeni, watu wote duniani na milango mitano, lakini waliookoka wana milango sita, emergency door. Wana mlango wa akiba. Mitano iki expire wanafungua emergency door. Mlango wa imani. Wakifungua mlango huo vitu vinatokea. Sikilizeni, tunavyoona sisi walokole tofauti na watu wengine. Sisi walokole kuna vitu havionekani, sisi tunaviona. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kuna mambo ambayo hayaonekani, sisi kwetu ni bayana, maana yake kwa Kiswahili yako wazi. Sisi tunayaona, ambao hawajaamini hawayaoni. Ndio maana tukisema tumeokoka hawatuelewi, sisi tunaona tofauti na wao. Tukiwaita wachawi wote duniani, mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa, wanaona kama tunachanganyikiwa, hawaelewi. Nilipowaita wachawi pale Kigoma waniroge, Waha wakasema pale Ujiji, huyu kijana hajipendi, anatafuta kufa. Tena nawaita pale pale wachawi wote, mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa. Mzee mmoja aliyeokoka akaniambia, waite kwa Kiha. Alafu tena waongezee waite na ngedere. Njoo nikufundisha, kanifundisha mzee wa Kiha siku moja. Na mimi kichwa kizuri kanasa bwana. Asema ukisema usiweseme mende, sema kwa Kiha. Inyezi ni vibaragasa, numwanda ni vihere, ni vida ni vyondi. Mungu akikuita hivyo ondi, kakuita ngedere. Akikuita hivyo ondi, Mungu amekumaliza. Amekuita ngedere. Niliposema hivyo, niko kwenye ule uwanja wa Ujiji, walikasirika pale sokoni. Wakasema huyu kijana hawezi kuondoka, tutamuhendeka. Nikamwambia hamuwezi kunihendeka, niko na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimehubiri pale, nikatoka Ujiji nikapandisha Buzebazeba, nikawatandika na Buzebazeba penyewe pale, kawatwanga. Nikaenda nikamwambia bwana, kuna wabembe, acha waha, kuna wabembe. Nikawafuata Karago, nikawachapa na Karago kule. Wabembe na wakina Chobalio kimya. Fanya masiara na Yesu. Yesu anapiga maeneo yote, hasumbuliwi na chochote. Mungu anaweza kufanyia vitu ambavyo akili zako zinakataa. Kile ambacho hakiwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Muda ambao wa kuvua samaki wanadamu unakataa, Mungu anakuambia shusha nyavu. Waliposhusha nyavu, Simoni anavuta nyavu, anaona bwana ile eneo tulivua hii, mbona imekuwa nzito au imekwama? Anavuta. Sasa wale wazoefu wa baharini au ziwani wanafahamu, yaani samaki mkiwazingira kwenye ile nyavu, Watu wanazungusha nyavu, yaani kama hivi watu wamekaa hapa, tuseme ndio samaki. Nyavu inazungushwa huko kote. Hapa tuwepo katikati wote tunakuwa chini ya nyavu. Sasa unapovuta wale samaki hapa katikati, unaanza kuona dalili za samaki, wanaanza kutaka kuruka, kutaka kufanya hivi. Unaanza kuona samaki, fresh up. Sasa simu inavuta, naona, bwana, mbona kama imekubali? Yesu kakaa pembeni na wacheki tu. Wakavuta. Kumbuka Petro hapo, Simon hajaokoka. Bado ni msela, anapiga ndumu kama kawa. Utajua kama alikuwa anapiga ndumu. Twende mbele baadaye utamkuta anaongea mwenyewe. Yaani nataka nikujulishe, anapiga ndumu baadaye anavuta bangi, wakina mama wengine hawajui ndumu, bangi. Msela wa kijiweni tu. Akavuta nyavu ile, inakuwa nzito. Akaona bonge la samaki. Na uzuri Mungu akitaka kutendea muujiza haleti dagaa. Haleti uono. Analeta masamaki ya baharini yanaitwa majodari. Jodari analeta pale. Ninakuja ni samaki hilo. Simu akasema, bwana, bwana mwanangu, hiyo moja tukilipata linatosha. Nikaingia kwenye mtumbwi kutu. Anaangalia mengine yapo. Akaingiza la pili, la tatu, la nne, la tano. Biblia inasema ya kwamba mtumbwi ukataka kuzama. Yaani samaki wengi mpaka mtumbwi unataka kuzama. Yesu anamwangalia tu. Akawapungia mkono washirika wenzake, bwana mwanangu Masela vipi? Oye, faster mwanangu. Lete timu njoo na chombo mwanangu huku. Masela wakakimbia faster na mtumbwi wao kabla bwana wanaanza kushangilia bwana samaki acha zegere mwanangu, somba ingiza mzigo huo. Wakaanza kuingiza samaki kwenye mtumbwi wa pili na wenyewe ukajaa, ukataka kuzama. Biblia inasema Simon Petro, pale ndio anatajwa jina lake aliyopewa na la Yesu pia, la baba yake na aliyopewa na Yesu. Simoni Petro alipoona hayo akaanguka magotini kwa Yesu, akamwambia, Bwana mkubwa, ngoja nikujulishe, usinione hivi, mimi ni mwenye dhambi. Nafikiri kwa uelewi, mimi ni mwenye dhambi. Hata hapa kuna kipisi nilimalizia tu wakati unanikuta na washa nyavu, ndio nimekizima. Na kwenye suruali kuna msongo mmoja humu. Kwa hiyo mzee, mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema na kadhalika wafuasi wale rafiki zake Simoni nao wakasema hivyo. Sikiliza, ukikutana na Yesu lazima utubu dhambi. Namba moja, ukiwa na Yesu utaziona dhambi zako, lazima utubu mbele yake. Yesu akamwambia, sikilizeni Petro, Simoni na wenzako, kuanzia sasa hamtavua samaki na wapa kazi mpya, mtakuwa mnavua watu. Oh, somo walipofika nje chikavu pale, Biblia inasema waliacha vyote. Wanaposema vyote manake mtumbwi, nyavu, samaki, wakaacha wakamfuata mtenda miujiza. Hawakufuata muujiza, hawakubaki na muujiza, walikwenda na mtenda miujiza Yesu. Wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Ngoja nikwambie, kuna vitu umesumbuka siku zote. Simu inasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitarudia kile ambacho nilifanya nikakosa. Nisikilize, umesumbuka kwa miaka mingi kutafuta kazi imeshindikana. Umesumbuka kwenye biashara mbalimbali, umezifanya kabisa na umepata hasara. Kwa neno la Bwana ingiza vifaranga kutoka Interchick na watastawi, hawatakufa. Kwa neno la Bwana, ile biashara ilikuwa imekataa, rudia tena, mwambie Bwana, kwa neno lako nafungua ile duka tena. Kwa neno lako usiogope, haijalishi umesumbuka kwa miaka mingapi, usikate tamaa. Yule mwanaume ambaye alikuacha kabisa na ukasikia kaoa, usipate shida. Kwa neno lako Bwana Yesu, nampigia huyu baba niliyezaa naye watoto hawa leo simu. Baba nani, kwa jina la Bwana, habari za huko?
Nani? Mama fulani. Utasikia anabadilika tena, alikuwa anakutukana anabadilisha, unasikia mke wangu unasemaje? Ah, nimekumisi tu. Kwani sasa hivi mnaishi wapi? Kifuru. Sehemu gani? Mwelekeze na njia, anakuja mwenyewe wala huendi. Kwa neno la Bwana, haijalishi amekukataa kwa kiwango gani, kile ambacho kilishindikana, usikate tamaa. Lingaliko tumaini jioni ya leo. Yesu anakwenda kufanya kitu jioni ya leo. Simama kwa miguu yako.